Zangu Waislamu, leo nipo na jambo kwenu kwa ndugu zangu Waislamu, ambapo takribani kama mwezi mmoja hivi uliopita kuna video moja niliposti katika YouTube channel yangu ikimwonyesha shehe mtoto wa Bachu yule. Video ile ilikuwa ikimwonyesha Shehe Bachu ambapo alikuwa na mwenzake katika mjadala, walikuwa kuna mada nadhani wanazungumzia. Sasa na mimi baada ya kuona vile, alafu ilikuwa ni sehemu ya public ya watu wanazungumza, wanafanya mabishano na nini. Mwisho wa siku wanaelekezana mpaka mmoja anaongea kwa like kufoka, anasimama anazungumza. Baada ya kuona jambo lile nilitoa kama ushauri. Nilitoa kama ushauri kwa sababu ushauri nilisema pia katika video yangu, ushauri ni jambo ambalo linaweza likapokelewa ama lisipokelewe. Na mimi sikusema kwamba waache, sikutoa kauli waache kwa sababu mimi sina mamlaka hayo. Sikutoa kauli waache kufanya wanachokifanya, no. Bali nilitoa kama ushauri kwa sababu wote ni Waislamu, nilitoa kama ushauri. Sasa nimezungumza hivi kwa sababu gani? Nimezungumza hivyo kwa sababu zimekuwa comment nyingi sana katika YouTube channel yangu. Wewe fata dini, usifanye siasa katika dini, sijui nini na nini. No, mimi ndugu zangu Waislamu sifanye siasa. Ukiangalia hata video zangu zote ninazozungumza, mimi sitaki kabisa kufanya dini like siasa. Hapana, mimi sipo, yani sipo hivyo. Na mimi nilitoa kama ushauri kwa sababu wapo wenzetu wapo upande wa pili ambao wakiona video kama zile wanatumia advantage kuambia Waislamu kwamba ninyi wenyewe hamuelewani, ni dini moja lakini hamuelewani, angalia mnavyobishana. Kwa hiyo mtu anaweza akatumia ile kama advantage kusema vibaya Uislamu. Sasa kwa mimi kama mimi bado mpaka kesho ili jambo, wapo watu wengi wananiambia usiseme, usifanyaje, naheshimu maamuzi yao, lakini sio jambo ambalo lipo katika utaratibu, sababu sisi tunafuata utaratibu ambao maswahaba na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akifanya, na pia tunafuata kulingana na kitabu chetu kitukufu cha Qur'ani kinavyotuongoza sisi sote Waislamu. Kwa hiyo kutokana na video ile mimi nilivyoiona nilizungumza, bwana, jambo hili sio jambo jema, kwa sababu kama mnahitaji kujenga hoja ama mada, kaeni sehemu peke yenu mzungumze, itaneni mzungumze, bwana, jambo hili alipo sawa, papa papa, eleweshaneni hapa na hapa hapo sawa, kama jambo la kurekebishika linarekebishika. Lakini kukaa sehemu ya public ya watu, kuita watu, kufanyaje, then mnaonyeshana mimi nina elimu zaidi, wewe huna elimu. Wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa elimu, na kuachilia mbali elimu, yule alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Alikuwa hiki majadilia, alikuwa hiki mashindano ya design ile ya kubishana kitu. Umefahamu? Tuliambiwa tushindane katika heri. Kushindana katika heri sio dhambi. Mfano mashindano ya Qur'ani yale sio dhambi. Lakini kukaa sehemu ya public, kwa hivi, hichi kiko hivi, hichi kiko hivi, hichi kiko hivi, no. Hilo sio jambo zuri. Sio jambo zuri na sio taratibu za Kiislamu. Maybe labda wenye elimu kuliko mie wanipe elimu kama Mwenyezi Mungu vitu vikaruhusu, ama Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sunna zake, kama hivyo vitu vilikuwepo ama maswahaba walikuwa wanavifanya, aya Allahu yaalam. Lakini kama ni vitu ambavyo havifanyiki, hatuna sababu ya sisi kufanya. Na ni mbaya sana mtu kujinadi kwamba una elimu kushinda mwenzio. Umefahamu? Ni mbaya sana kujiona wewe ni bora kuliko mwenzio. Hicho kitu hakifai. Kwa hiyo nilizungumza, sikuzungumza kwa ubaya, sikuzungumza kwamba eti mimi nimeacha kuzungumza dini nazungumza siasa, hapana. Hata siku moja na sasa nikafanya hivyo, na naomba Mwenyezi Mungu anijalie nisiwe miongoni mwa watu ambao wanafanya siasa katika dini. Kwa hiyo mimi sifanyi siasa na siwezi nikafanya siasa. Kwa hiyo nataka niwaambie wale watu ambao wamesema bwana wewe acha kuzungumza masuala hayo. Unajua kuna baadhi ya vitu watu wanaweza wakawa wanaviona, lakini kuvizungumza kwa wao kwao wewe ikawa ni ngumu, lakini wanachukizwa na vitu vile.
Na of course lazima viwachukize kwa sababu tunaangalia background nani alifanya. Hakuna mtu aliyefanya, why wewe ufanye? Kwa hiyo kama ni katika dini au ni mada, kwa sababu mtu anaweza kutengeneza kwenye mada nazungumza. Kama ni mada mjafahamiana, mja nini, kaeni sehemu, fahamishaneni, hivyo mambo mengine yaendelee. Na mimi simsemi mtu kwamba sina jirasi na mtu, kwa sababu watu wengine wanasema wewe unamchukia Sheikh Bachu bwana. No, mimi simchukii. Simjui, mimi namuona tu kwenye social media, namfuatilia, namuona kwenye social media, simfahamu. Namfahamu tu kwa kumuona kwenye social media. Kwa hiyo ndugu zangu, na Uislamu kama Uislamu unavyotutuma kwamba hataki kumchukia Muislamu mwenzio, kwa sababu sote ni ndugu. Haijalishi upo wapi, unafanya nini, upo wapi. Sisi sote ni ndugu. Kwa hiyo siwezi nikawa hivyo kama baadhi ya comments zinavyosema, siwezi nikamkasirikia yule ni mtu mzima. Cha kwanza ni mtu mzima, yule Bachu, mtoto wa Bachu ni mtu mzima, kanizidi umri, kanizidi pia na elimu, kanizidi vitu vingi. Yeye kazaliwa ni Muislamu, kazaliwa kwenye mishipa ya Kiislamu, kazaliwa wazazi wake mashallah ni watu wa dini. Mimi sijazaliwa katika mishipa ya Kiislamu. Mimi nimezaliwa baba yangu ni Mkristo, mama yangu Mkristo, ukoo wangu ni Wakristo. Umeona? Kwa hiyo ndugu zangu ndio hivyo. Kwa hiyo naombeni hili jambo niliweke sawa kwamba mimi sizungumzi siasa, ila nilitoa tu kama ushauri. Ushauri ni jambo ambalo mtu anaweza akalichukua ama asilichukue. Ndio maana neno ushauri. Sikutoa kauli, ile ni ushauri niliotoa. Kwa hiyo ndugu zangu naombeni nieleweke hivyo. Na kwa wale ambao maybe pengine ni mawakera, I don't know, siwezi kujua kwa sababu kila mtu na fikra zake, basi waniwie radhi, lakini nilichokisema mimi nilitoa kama ushauri kwamba mabishano ya namna ile mbele ya hadhara ya watu na dini moja na dini tukufu yetu ya Kiislamu ni vitu ambavyo havipo sawa na vitu ambavyo sio sahihi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Dar Digital ili uendelee kupata vipindi mbalimbali ambavyo ni mafundisho ya dini yetu tukufu wa Kiislamu, na pia kuna mada za wenzetu upande wa pili dini ya Kikristo, yani nilipotoka. Ya, zipo mada nyingi ambazo ninazizungumza na zitaendelea kuja kwa uwezo wa Mungu. Kikubwa naombeni ndugu zangu Waislamu mzidi kuniombea dua, mzidi kuniombea dua na kunisupport kimawazo, kwa kila kitu ambacho utajaliwa na Mwenyezi Mungu kunisupport. Sio lazima iwe hela, mtumie hela, hapana. Hata kwa mawazo tu peke yake mimi kunisupport kwangu mimi ni inatosha sana, na dua zenu inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.